Mtu yoyote anayeuza bidhaa au anayetoa huduma za Kristo kwa gharama hajaitoa kwa Kristo wa kweli. Huyo ameitoa Kariakoo au ameitoa kwenye masoko mengine huko. Vyote ambavyo tumevipata kwa Kristo tunapaswa kutoa bure. Mungu atusaidie sana. Leo tupo katika eneo ambalo watumishi wana compensate. Mnaniita kwenye huduma, mtanipa shilingi ngapi? Mmenipaje huduma? Pale siendi, maana nikiondoka hawanipi hata hela maji ya kunywa. Injili ya Kristo haina mkataba wa kupewa maji ya kunywa wala sindikiza injili. Mungu atusaidie sana. Unapeleka kile ambacho umekipata bure kutoka kwa Kristo, yeye Mungu unaye ndio atakayekuwa na jukumu la kukulipa. Watu hawawezi kukulipa kiwango cha huduma ya Kristo unayoifanya, lakini Mungu anajua.
Uweza wa Mungu uletao wokovu.